Waibrania sura ya 12 mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na Tarudia.
Endelea.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mara mwajua ya kuwa hata alipokata baadaye kuirithi baraka akakataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Maana hakufikiria mlima uwezavyo kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia walisikia.
Umefika wangapi? Haya. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Amina. Nimesema nataka nikufundishe amani. Nataka niongee kuhusu amani. Sema amani. Amani. Biblia inasema tafuteni. Tutafute. Utafute kwa bidii. Sio kwa ulegevu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Yaani amani ni utakatifu. Amani ni utakatifu. Amani juu mbinguni, amani na duniani. Ukitaka kuwatafuta watakatifu, tafuta amani kwa watu. Haleluya.
Yesu oye. Tafuta amani kwa bidii. Sijui kama watu wanatafuta amani kwa bidii. Yawezekana amani ipo kwa sababu ya Yesu, lakini kama sio Yesu hautaiona amani. Yawezekana amani ipo kwa sababu ya Roho Mtakatifu, lakini kama sio Roho Mtakatifu hakuna amani. Amani hailetwi na watu wengi, amani inaletwa na mtu mmoja anayejua utakatifu basi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukipata kiongozi anayejua amani, kama tukipata mchungaji ambaye anajua amani, kama tukipata mshirika mmoja ambaye anajua amani, amani itakuwepo hapo. Halo! Amani ni kitu kinatafutwa, kinawekwa, kinaletwa. Inaweza ikawa haipo, lakini tukipata mtu ambaye anaijua, ataitafuta, ataileta, ataiweka. Amani ni ulinzi mkubwa sana kuliko askari yeyote. Amani ni mlinzi mkubwa kuliko bunduki. Amani ni mlinzi mkubwa kuliko chochote unachoweza kufikiri inaweza ikakupa amani. Unanielewa vizuri? Amani ni zaidi ya gari, amani ni zaidi ya nyumba, amani ni zaidi ya ndoa. Kwa sababu amani kama haipo kwenye ndoa, hakuna ndoa. Amani kama haipo kwenye nchi, hakuna nchi. Amani kama haipo kwenye kanisa, hakuna kanisa. Amani kama haipo kwenye familia, haipo hiyo familia. Ndiyo maana neno la Mungu linasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Halo, tafuta kwa bidii kuwa na amani hata na mgomvi wako, kuwa na amani na adui yako, kuwa na amani na asiyekupenda. Wewe usikae fulani anipendi. Tafuta amani ije kwake. Haleluya, haleluya. Watu wengi sana, mimi fulani anipendi, basi unafikiri nini? Kama wewe ni mtu mwenye amani, utatafuta amani kwa ndugu yako ambayo hamuelewani. Amina. Amani husawazisha mambo. Amani kazi yake husawazisha mambo. Amani kazi yake huleta baraka. Amen. Kama una amani, utaona baraka inakuja kwako. Kama una amani, utaona mambo yako yanasawazika. Mambo yako hayawezi kusawazika nyumbani, kanisani, njiani, kazini, popote unapokuwa, kama wewe sio mtu wa amani. Kwanza hakuna anayempenda asiye na amani. Hata kama akikwambia nakupenda, hakuna mtu anayempenda asiye na amani. Hayupo. Hayupo. Kwa hiyo tukitafuta amani, amani ikakaa kwetu, ndipo tunaweza tukaona maendeleo. Lakini ukiwa amani haipo kwako na una bidii ya kutafuta maendeleo, hautauona maendeleo, hautaiona hiyo maendeleo kwako, kwa sababu amani haipo. Haipo. Bwana asifiwe sana. Tangu nilipogundua nguvu ya amani, niliamua kubadilika. Nilikuwa nasikia watoto wanasema nina amani. Kama huna amani, hata kama una chakula hailiki, kwa sababu amani haipo. Kinachokupa wewe leo uvae vizuri, ukae mahali hapa utulie, ni amani iliyo ndani ya moyo wako. Napenda sana kuongea na watu juu ya amani kuliko kuongea na watu juu ya pesa. Kifo si amani. Kifo si amani. Kuna mahali watu wanatafuta pesa, lakini watu Naambiaga kila siku, amani tuliyo nayo tusiivuruge, kwa sababu amani tuliyo nayo inatusababisha tujue hatuna nini na tuombe nini. Amen. Hata kama hatuna hicho kitu, amani huleta watu, hufanya watu wakae pamoja. Biblia inasema tafuta amani kwa bidii. Tafuta amani kwa bidii. Pasipo amani hakuna kusemana vizuri. Huwezi kumzungumzia mwenzako vizuri kama hakuna amani. Ndio maana neno la Mungu linatuhimiza tafuta amani kwa bidii. Yaani sio tu unataka amani ije, itafute, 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 ulete hapo, uitafute kwa bidii yako yote. Sema amina kama unanielewa. Ni kitu cha kutafuta kwa maombi, kwa kunyenyekea, kwa hekima, kwa maarifa na kwa busara. Naposema busara, kauli, kauli. Kauli inaweza kuondoa amani nyumbani. Kauli inaweza kuondoa amani katika nchi. Kauli inaweza kuondoa amani katika jamii. Kauli inaweza kuondoa amani katika kanisa. Sehemu yoyote, ilinde kauli yako. Ulimi kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Kaulini, kabla hujazungumza, kabla hujaongea, fikiri. Neno hili lina faida gani kwa wanaonisikia? Lazima mtu mwenye amani, kabla hujaongea, kabla hujajibu neno, nikijibu hili litaleta nini? Nikijibu hili hivi litatujenga vipi? Usiangalie msukumo wa moyo wako unavyokutuma. Usiangalie msukumo, maana wengine wanasikia msukumo wa matusi, wengine wanasikia msukumo wa ugomvi, wengine wanasikia msukumo wa vita. Hapana, weza kuzuia msukumo wa moyo wako kwa kuzuia ulimi wako usinene lolote baya. Wengi ndoa zinaharibika, lakini ukija kuangalia ilianzia wapi? Kinywa. Kinywa hiki, kinywa. Hebu shika kinywa chako hivi. Kinywa chako, kauli zako. Ameshanikosesha, lazima na mimi nimuonyeshe kwamba nimeumia. Usimuonyeshe mtu maumivu yako, maana jeraha litakalotokea litazidi hilo unaloliona. Usipende watu wajue ulivyoumia. Usipende watu wajue unavyoambiwa. Usipende watu wajue maumivu yako ya ndani. Haleluya. Sawa? Watu wanapenda kuonyesha nimeumia, nimeumia. Hakuna. Hakuna. Kwani ukisema umeumia nani atakutibu? Moyo likiwa na jeraha hakuna mwenye uwezo wa kuitibu. Hata uende hospitalini, daktari atakwambia jitahidi uwe na amani, jitahidi. Hana dawa ya kutuliza jeraha la moyo. Jeraha la moyo linapona kupitia neno la Kristo peke yake. Amen. Jeraha la moyo ni Mungu peke yake. Kwa sababu pia Sulemani anasema katika Mhubiri, ni nani mwenye uwezo juu ya roho ataizuie roho yako? Manake mwenye uwezo ni wewe na Mungu peke yenu wawili. Mmoja Mungu roho, wa pili mwanadamu wewe. Mwenye uwezo wa kuzuia jeraha la moyo Ni Yesu, ni Roho Mtakatifu. Kwamba mimi lazima nilipize. Watu wasiopenda amani ni watu wanaopenda kulipiza kisasi. Watu wanaopenda kufanya nini? Kulipiza kisasi. Usipende kulipiza kisasi. Zaburi 34:14. Mwingine afungue Warumi 12:18. Tuchangamke kwenye mikono. Zaburi 34:14.
14.
Mwingine afungue Warumi 12:18.
Uache mabaya ukatende mema,
Uache mabaya ukatende mema,
utafute amani ukaifuatie.
uitafute amani ukaifuatie. Asante. Ukiacha mabaya, mahali popote kuna mabaya hakuna amani. Halo. Sasa Daudi anasema katika Zaburi, uache mabaya ukatende mema. Ukitaka kuona amani inakuja kwako, acha mabaya. Sasa kuna watu ambao wamejiamini wao hawajaki kutenda mabaya. Ishara ya kuwa kwako kuna ubaya ni amani kukosekana. Uache mabaya. Uache mabaya. Timotheo, sinikosea adabu, kaa chini. Kaa chini. Sikia neno. Moyo wako ni wa thamani kwangu kuliko huduma yako. Ili nikuone wewe ni mzuri na Yesu akuone unafaa, ni hili neno. Yesu oye. Bwana Yesu asifiwe sana. Uache mabaya utende mema. Kama hujui kuacha baya, amani haitapatikana kwako. Wala usiseme unasingiziwa. Hapana, hapana. Watu wengi wanasema mimi wamenisingizia. Hakuna. Wewe hujaacha baya. Wewe una baya la sirini. Unavaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Mahali ambapo kuna mema kuna amani. Halo. Halo. Na ni kwa sababu gani? Kisasi. Mtu anasema ngoja nitakapopata. Ngoja nitakapopata nitamkomesha. Huwezi kupata kwa sababu huna amani ndani ya moyo wako. Unatafuta ili urudishe kisasi. Mungu amesema usilipize kisasi. Mungu ndiye amesema usilipize kisasi. Mtendee mema aliyekufanyia vibaya. Ukitaka kuona mambo yanabadilika kwenye maisha yako, tenda mema kwa aliyekufanyia vibaya. Mtu mmoja aliniambia inawezekana vipi? Nikasema inawezekana kwa mwenye amani. Kwa asiyekuwa na amani haiwezekani. Inawezekana kwa mwenye amani. Na neno la Mungu linasema hivi, umtendee mema aliyekufanyia vibaya. Soma uendelee hapo, utasikia hapo kwenye Warumi. Kama yuko mbali, ngoja niendelee 10 na 20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali Kwa wema. Adui yako akiwa na njaa, yani aliyekucheka wakati wewe huna chakula, wewe ukipata chakula mpe. Yesu juu. Timotheo wa pili sura ya 22.